Mambo, mnaendeleaje? Naitwa Binti Malu kwa wale ambao wanijui na kwa wale ambao mnanijua. Hai, natumai unaendelea vizuri. Asante sana kwa kurudi na kuangalia video nyingine kutoka kwangu. Kwenye video iliyopita kuna mtu alicomment akaomba niongelee zaidi kuhusu white hat hackers, na hiyo ndio itakuwa mada ya video ya leo.
Wenzako ambao maisha yao na
Kwenye hii video, baada ya kusema white hat hackers, nitakuwa nikisema white hackers, ama badala ya kusema black hat hackers, nitakuwa nikisema black hackers. Kwa hiyo wakati wowote nikitaja aina tofauti ya hacker, wewe weka tu hat katikati ya hiyo aina, like black utaweka hat alafu hackers. Mimi nitataja tu black hackers, maana nadhani kusema black hat hackers inachukua muda mrefu sana kuongelea. Haya, tuanze na aina tofauti za hackers. Kitengo cha kwanza ni white hackers ambao wanatumia ujuzi wao kulinda dhidi ya mashambulizi. Hawa ndio wale hackers wazuri. Kitengo cha pili ni black hackers ambao wanakiuka usalama wa kompyuta kwa faida zao za kibinafsi ama kutenda uovu. Kukiuka kulingana na Google Translate ni kuviolate. Kwa hiyo watahack kwenye system na kuiba hizo information, alafu wanaweza kuuza hizo information ili wapate pesa, ama wanaweza kuzitumia hizo information kufanya uovu fulani. Hawa ndio wale hackers wabaya ambao ndio tunawajua na tunawaona kwenye media na kwenye news na wale ambao polisi wanawatafuta pia. Grey hackers ni mchanganyiko wa white hackers na black hackers. Maana grey ni mchanganyiko wa white and black. Kwa hivyo grey hackers ni wale watu ambao wana hack system, wanaweza kutumia methods ambazo black hackers wanatumia, lakini hawana intention yoyote ya kufanya kitu kibaya wakihack hizi system. Kwa hivyo kazi yao ni kama ya white hackers, ila wanaweza kutumia methods ambazo black hackers wanazitumia, na hizo methods mara nyingi hazikui legal. Kwa hivyo hapo ndo tofauti yao ilipo. Ila kwa ufupi, wao sio hackers wabaya kivile, ila wanatumia mbinu ambazo sio legal kuhack systems. Na saa zingine wanaweza kuhack system yako bila kuomba ruhusa, ila mwishoni hawatafanya kitu chochote kibaya kwenye system yako. Aina nyingine ni red hackers. Hawa ni kama white hackers, lakini kazi yao ni kama kazi ya polisi. Kwa hiyo wao madhumuni yao ni kuwashika wale black hackers, ila wakiwashika sio kwamba wanawapeleka kwa polisi au wanawapatia polisi hizo habari. Watawashika, watawatafuta, alafu watafanya kila kiwezekanavyo kuwa disarm. Kwa hiyo watafanya mbinu tofauti ili wa fight against black hackers. Saa zingine wanaweza kuwa ni aggressive, ni kama showdown, wanataka kuonyesha kwamba wao wana akili sana ama wana uwezo mzuri zaidi kuliko black hackers. Ila red hackers ni watu wazuri, ni white hackers, sema tu ni more aggressive na wanaweza kutumia njia tofauti, ziwe legal ama illegal, kuwashika black hackers. Blue hackers ni kama tu white hackers, lakini wao wanaajiriwa na kampuni ili kuweza kutafuta uzoefu wa products ambazo wanazitengeneza. Alafu kitengo cha mwisho ni green hackers. Hawa ni wale watu ambao ndo wanaanza kuhack ama wanaitwa amateurs wa hacking. Kwa hivyo hawajui zile mbinu watu ambazo wanazitumia kuhack, ila wako eager sana kujifunza jinsi ya kuhack. Haya, tuongelee kuhusu jinsi white hackers wanavyofanya ama kazi ambazo white hackers wanafanya. Cha kwanza ni kutafuta udhaifu. Kwa hivyo kama kampuni imetengeneza program au product, white hackers watapitia hiyo product either kwa back end ambao ndio code ya hiyo product ama kwa front end kujaribu kuibreak. Alafu kitu cha pili watakachofanya ni kusimulate attacks. Kwa hivyo kusimulate attack ni kama kutengeneza scenario ambayo itafanya hiyo product ama hiyo system i-break. Na kubreak inamaanishaje kubreak? Kubreak ni kama itafanya hiyo system isifanye kinachotakikana kufanya ama itoe informations ambazo zitakiwi kuwa zinatolewa kwa users. Watajaribu kusimulate au kutengeneza attacks ambazo zinalenga network, operating system na applications. Baada ya kusimulate attack, watafanya utafiti kugundua scenarios gani zilifanya hiyo system ama hiyo application ama hiyo product iweze kubreak na kuwezesha hiyo attack ifanikiwe. Kisha kitu cha mwisho atakachofanya ni kupendekeza kwenye hiyo kampuni au kwa huyo mtu jinsi ya kuboresha usalama wa product yao. Hawa watu wanaofuatia ni white hackers ambao ni mashuhuri ama ni famous kwenye ulimwengu wa leo. Tim Berners-Lee, yeye ndio alianzisha au aliyegundua World Wide Web ambao ndio www inayotumika kwenye kila website. Kwa hiyo yeye ndio mwanzishi wa internet au wa website. Dan Kaminsky ni chief scientist kwenye kampuni ya White Ops. Hii kampuni inashughulika na kudetect malware activity kupitia JavaScript. Tsutomu Shimomura. Nimesema jina lake vibaya lakini nitakuwa nimeliandika hapa kwenye screen. Anajulikana kwa kusaidia FBI kumkamata Mitnick ambaye alikuwa ameshambulia personal computer zake. Mark Maiffret, yeye anajulikana kwa kugundua uzoefu wa kwanza kwenye software za Microsoft. Kwa hivyo kama unafikiria kuwa white hackers, hizi ni baadhi ya bachelor degrees ambazo unaweza kuamua kuchukua: Computer engineering, information technology, information system security na mathematics. Sasa tuongelee kuhusu pesa au mishahara ambayo white hat hackers wanapata. Kulingana na research, inaonekana kwamba white hackers wanaweza kutengeneza average ya dola 80,000 kwa mwaka. Inaweza kuwa zaidi ya hapo ama inaweza kuwa chini ya hapo, lakini hiyo ndio range. Kwa hivyo kama una interest kwa Kiswahili ni sijui ni nini, sina uhakika. Kama una interest ya kuwa white hat hacker, unaweza kutafuta certifications ama unaweza kusomea hizo bachelor degree nilizotaja, afu baadaye ukaja kuspecialize kwa kuwa white hat hackers. Nitalink website tofauti ambazo zinaongelea kuhusu white hackers. Kwa hiyo kama unataka kujua zaidi kuhusu white hat hacking, angalia hapa chini kwenye description, tafuta hizo website na jisomee na fanya utafiti wako kuhusu white hat hackers. Natumai video imesaidia wale ambao wanataka kujua zaidi kuhusu white hat hackers. Kama na swali lolote, tafadhali nijulishe hapa chini kwenye comment section. Kama sijui jibu, nitafanya utafiti na nitakujulisha, au unaweza kunipata kwenye Instagram bintimalu.com, nitumie message na nitakujibu kwa upesi. Nitakujibu soon. Asante sana kwa kuangalia video. Usisahau kueneza upendo wa Kiafrika ama aina yote ya upendo ulionayo, maana hamna sehemu ya chuki. Kwa heri.
Take your time, take it slow. Take your time, your time.